Mungu wa mbinguni akubariki sana kutoka pande na maeneo yote ya dunia. Leo nitakufundisha mbinu kuu tano za kumtambua mke uliyechaguliwa na Mungu. Watu wengi huwa wanafanya makosa ya kuoa ama kuolewa na mume ama mke ambaye hajachaguliwa na Mungu. Ni machaguo yao wanadamu. Ndio maana ndoa nyingi leo zinaanguka, ndoa nyingi zinakufa. Maana Biblia inasema Bwana asipoujenga mji ule, waujengao wanafanya kazi bure. Na Bwana asipoulinda mji ule, walinzi wa ulindao wanakesha bure. Kama Mungu hajaijenga ndoa yako, inaweza ikawa ndoano tu. Sasa leo nitakufundisha mbinu kuu tano za kumtambua mke ambaye Mungu amekuchagulia. Sio wewe ambaye umemchagua. Mke ambaye Mungu amekuchagulia lazima atakuwa na dalili hizi tano. Mbinu ya kwanza ama dalili ya kwanza unaweza kumgundua huyu nimechaguliwa na Mungu, ni mtii na anaheshima kwako. Anaweza kana kwa watu wengine akawa sio mtii, ila kwako ni mtii. Biblia inasema, enyi wanaume wapendeni wake zenu. Wanaume wawapende wake zao, lakini wanawake wawatii waume zao. Kwa sababu mwanamke aliambiwa atatoka nyumbani kwao, ataambatana na mumewe. Na Biblia inasema wanawake wanapaswa kuwatii waume zao. Haijalishi unapenda au hupendi, ni utii na unyenyekevu. Ukiona mwanamke wako ni mtii na mnyenyekevu, ni moja kati ya ishara mchumba huyo umechaguliwa na Mungu. Dalili ya pili, awe na hofu ya Mungu. Mbinu ya pili ya kumbaini kama huyu nimechaguliwa na Mungu, yeye mwenyewe awe na hofu ya Mungu. Akifanya tu kosa, nitakusemea kwa Mungu, anaongea kweli. Anamwogopa Mungu. Unajua mtu ambaye anamwogopa mwanadamu, kuna muda mwanadamu huyu asipokuwepo anaweza akawa mtu muovu sana. Lakini ukikutana mtu ambaye ana hofu na Mungu, inaweza ikawa ni salama na suluhu kwako. Dalili ya tatu, awe na tabia njema. Pale mtaani kwako, uliza tu. Mtaani kwako ukienda uliza huyo binti ana tabia gani. Kuna wengine ni wauni, mkiwa naye anakuletea tabia, akirudi huko kwao mtu wa ovyo. Sasa uliza pale mtaani kwao, bwana, kabla hujamuoa uliza huyu mtu ana tabia gani. Wana kijiji watakwambia tu, bwana huyu, huyu yes, nakupa maarifa haya. Dalili ya tano, ukimuona ama ukiwa naye karibu unakuwa na peace of mind ama amani na utulivu kutoka moyoni. Kuna mtu mwingine ukiwa naye tu roho ina sita. Kuna siku nitakuja kuwafundisha hisia hizi za kiroho, kusisimka nywele, roho kusita, kusita sita, akili kugoma, hivi na hivi. Nitakuja kuwafundisha na malaika wanaofanya hizo kazi. Lakini mbinu ya tano ya kumbaini kama huyu mke nimechaguliwa na Mungu ni muaminifu kwako. My friend, kama upo kwenye mahusiano na binti na sio muaminifu kwako, basi huyo haukuchaguliwa na Mungu. Kuna uwezekano ulimpenda wewe kutokana labda na shape yake, rangi yake, the way jinsi alivyo, maumbile yake, lakini Mungu hakumchagua kwa ajili yako. Ni vyema sana kusikiliza sauti ya Mungu, kwa sababu wote waliosikiliza sauti ya Mungu waliweza kuokolewa, lakini wote waliweza kuikataa sauti ya Mungu, Mungu naye aliweza kuwakataa. Mungu akubariki sana. Naitwa Rev_yaziel, ni mtumishi wa Mungu.
Tunapatikana kwenye mitandao yote ya kijamii, andika Rev_yaziel. Tunapatikana Facebook, tunapatikana Twitter, tunapatikana Instagram, tunapatikana TikTok, tunapatikana na YouTube. Usiache kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare ili uwe miongoni mwa wadau wetu wa kwanza ambao watakuwa wanapata mafundisho yetu mara pale pindi tu yanapoweza kutoka. Mungu wa mbinguni akubariki zaidi.